The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody, with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumatano ya tarehe 10 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody leo una kichwa kinachosema daima umechajiwa. Daima umechajiwa. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 20, tafasiri ya Amplified Classic. Neno la Mungu nasema, bali ninyi wapenzi, jijengeni nafsi zenu katika msingi juu ya imani yenu iliyo takatifu sana. Fanyeni maendeleo, mkiinuka kama jengo juu zaidi na zaidi, mkiomba katika Roho Mtakatifu. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema kile ambacho Biblia inasema katika Isaya sura ya 40 mstari wa 30 na wa 31 kinahitaji kueleweka vizuri. Inasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Wengine wamesoma hili na kukimbia na dhana kwamba ili kuwa daima umechajiwa, umeimarishwa au kuchochewa kiroho, unapaswa kumngojea Bwana. Kwa maneno mengine, funga kwa kipindi kirefu. Kweli, kufunga ni zoezi muhimu la kiroho, lakini mtu anaweza kufunga kwa siku 40 mchana na usiku na bado asipate nguvu mpya. Katika Agano Jipya, Bwana hutupatia njia ya uhakika na yenye ufanisi ya kuhuishwa kila mara na kuchochewa kiroho kwa kujaa Roho. Haleluya. Waefeso sura ya 5 mstari wa 18 hadi wa 20 inasema, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Hili ndilo jibu. Dumu katika kujaa Roho daima, ukijifunza neno, kulinena au kulikiri neno na kuomba kwa kunena kwa lugha. Unapofanya hivi, unakuwa umechajiwa wakati wote. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema, Paulo anatuambia yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4. Kwa maneno mengine, unaponena kwa lugha unatiwa nguvu, unauishwa, unaburudishwa, unachajiwa na kujengwa. Kuna mabadiliko katika maisha yako na roho yako inafinyangwa kwa mafanikio, kwa ubora, kwa usitawi na ushindi. Haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema, unaponena kwa lugha mara nyingi Maneno ya Yesu katika Yohana sura ya 7 mstari wa 38 yanakuwa uhalisia wako wa kila siku. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Ni baraka iliyoje kuweza kujijenga kama jengo la ghorofa la kutisha na linaloweza kustahimili chochote na kushinda kila mara unapoomba kwa kunena kwa lugha. Wow. Kuna ukili hapa, utanifuatisha. Sema, ninatiwa nguvu, ninahamasishwa, ninauishwa, ninaburudishwa, ninachajiwa na kuboreshwa hata sasa na Roho ninaponena kwa lugha. Utu wangu wa ndani umejengwa imara na daima ninatembea katika mamlaka juu ya tabu zote na adui. Kutoka ndani mwangu bubujiko la maji yaliyo hai, maneno ya wokovu, uponyaji, uwezo na nguvu, katika jina la Yesu, amina. Kwa mafunzo zaidi utasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4, Yohana Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 37 hadi wa 39. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja, utasoma Luka sura ya 12 mstari wa 22 hadi 48 na Waamuzi sura ya 9. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili, utasoma Warumi sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 13 na Zaburi sura ya 116 na sura ya 117. Haleluya, umebarikiwa sana.
Kwa msaada zaidi, maulizo au shuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996.